Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu.
Umekuja kufanyaje huko?
Na nimekuja hapa ili tu niongee naye hata kama anisikii.
Nisamehe sana mwanangu, lakini haya yote sio kosa langu. Niliingia mkataba na watu ambao walitaka mimi nisalimiwe.
Uko naomba msamaha tu wa kinafiki hapo. Na wakati ndo chanzo cha haya yote. Si ningekuwa ushirikina wako mimi sasa ningekuwa nyumbani kwangu nafurahi. Si ningekuwa naishi naye mimi huko nyumbani sasa hizi, sijui ningekuwa na furaha zangu kabisa.
Haina haja ya kunilaumu mimi wala kumlaumu huyu. Kinachotakiwa tafute mchumba mwingine, muoane, mtakayependana kama ulivyompenda huyu. Hata ukinilaumu mimi, hata ukimlaumu huyu, haisaidii chochote.
Mamako anavyoongea lakini. Ni jinsi gani alikuwa hapendi mahusiano yangu mimi na wewe.
Nimepangiwa shule moja iko huko Tabora huko, itabidi niende huko. Kusema kweli nimefurahi sana maana nishachoka kukaa nyumbani mimi.
Ah, wewe fadhili yako. Mimi ufaulu wangu ni wa kawaida tu, sijapangiwa shule mimi.
Basi sio mbaya maana maisha yenyewe kukaa nyumbani yanachosha haya.
Yaani utachoka hatari, yaani wewe acha tu kabisa.
Vipi mama mdogo wako mzima lakini?
Ah, mama mdogo mzima, ba mdogo pia mzima, lakini mama mdogo hayupo nyumbani.
Hayupo?
Hayupo, yani kufua, kupika ndo mimi hapa yani.
Kwa hiyo ndo mpishi, wewe ndo unayefua, ndo dobi sasa hivi nyumbani.
Ah, mimi kufua siwezi, labda ba mdogo kidogo kidogo, ila kupika hapo fresh.
Dada ipo shuleni yenyewe kwa gona kimbia kimbia, mkitoka basi mje mfue hutaki. Sasa hivi.
Ah, ila kufaulu sio mchezo, yani tumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Wewe unaonaje?
Mama Salamu, shikamoo.
Shikamoo Masalamu.
Hapana watoto wangu, mimi leo sijapata salamu kwenu.
Mama Salamu? Mama Salamu hataki salamu.
Mimi leo sitaki salamu kabisa. Watoto wangu, nimekuja hapa, nilikuwa napita hivi nikawaona, sasa nikaona ni bora niwaombe msamaha. Naombeni mnisamehe sana watoto wangu.
Mama Salamu.
Mimi kulikuwa na watu wananishurutisha nisalimiwe, wao wanipe pesa.
Kwa hiyo Masalamu, kumbe kuna watu ulikuwa umewekana nao mikataba.
Ndiyo mwanangu,
Pole, yani sisi wenyewe kwanza tumekusamee. Tumekusamee kabisa. Afu kitu kingine, achana na watu kabisa. Sinasikia ulimpoteza mwanao kupitia hii salamu.
ni kweli kabisa, najuta mimi kumpoteza mwanangu kwa sababu ya hiyo mizimu, najuta sana.
Mama, sisi tumekusamea kabisa bila kinyongo chochote, lakini hao mambo achana nayo mamangu, mambo ni mabaya sana.
Nashukuru sana kama amenisamehe.
Nini? Mbona unalia?
Bibi, mimi uliponielekeza niende kwenye kaburi la marehemu mchumba wangu, nimeenda kule nikutana na mama yake na marehemu mchumba wangu. Eti ananishauri, ananiambia mimi kwa kuwa mchumba wako ameshafariki niolewe.
Sasa wewe umeamwaje?
Bibi, mimi sitaki kuolewa.
Wewe uolewe mjukuu wangu, acha kulia, simulilie huyu ameshakufa.
Bibi, mimi sitaki kuolewa bwana. Mimi sitaki kuolewa tena.
Wewe bado mtoto, wewe bado mtoto mjukuu wangu, tafuta mwanaume uolewe.
Vipi mwenzangu? Mbona umenikazia jicho alafu usemi chochote?
Kwani unajua kuna nini?
Mimi sijui chochote. Naona mwenzangu umekaza jicho kama fundi zake apoteza nati.
Nataka kujua mume wetu yuko wapi.
Unasemaje? Eti mume wetu yuko wapi?
Nataka
Mimi najua mume kalala kwako, mimi katoka kwangu jana. Hilo swala mimi nataka nikuulize maana nyumbani simuoni.
alikuwa kwako,
Usinichezee mchezo.
nataka kujua mume wetu yuko wapi.
Mimi pia nataka kujua mume yuko wapi.
Si alikuwa kwako au?
Dada una wazimu, dada una kichaa.
Utakuwa wewe ndo una matatizo ya akili, unataka upelekwe.
Wewe ndio una matatizo. Sijui mume alipo, mimi najua amelala kwako, alafu usije ukanichanganya mimi na wewe.
Utanionyesha mume wetu yuko wapi.
Nakwambia mirembe haijajana, vyeti vipo vya kutosha, kila siku vinatoka. Sitaki kuchezea mchezo. Namtaka mume wangu, jishaue. Namtaka mume sasa hivi. Mwambie atoke huko ndani.
Nakwambia hivi, kama umempeleka mahali, mimi ndo nataka kujua yuko wapi, maana alikuwa kwako.
Yaani ninavyompenda mume wangu nadhani mimi nitampeleka wapi? Nimekwambia hivi, nikitoka hapa ndani ya dakika 5 niyo nafuata nyuma na mume wangu. La sivyo mimi na wewe tutaoneshana.
Unamuonyesha nani sasa?
Na kuonyesha wewe.
Mimi nataka kujua kwa sababu alikuwa kwako.
Mimi kwangu hayupo, mimi najua amelala kwako.
Na hapa hayupo sasa.
He he he. Wewe mama na kelele.
Wewe umefuata shikamoo tena. Toka hapa, sitaki kukuona.
Mimi najua mwanaume wenu amelala wapi.
Ehe.
Kalala wapi Mama Salamu?
Nisikilizeni kwanza. Mimi nimekuja kwenu na waombeni au nawatakeni radhi kwa usumbufu wote niliokuwa nawasumbua. Nataka salamu kwenu.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Tukusalimie na leo au?
Hapana, mimi ninahitaji mnisamehe tu, sirudii tena kutaka salamu kwenu.
Ina maana unataka kumaanisha kwamba tukipishana huko barabarani tusikusalimie?
Hapana, mtanisalimia salamu ya kawaida tu kama watu wengine, lakini sio kwamba niwafuate majumbani nataka salamu.
Umepatwa nini leo? Mpaka kupiga magoti.
Mimi kuna kitu au kuna watu walikuwa wananishurutisha nipewe salamu na watu ili waweze kunipatia pesa.
Mtume. Mwanzoni ulikuwa unataka usalimiwe ili upate pesa. Sasa hivi umekuja kuomba msamaha upate nini?
Ndege ndo kilichobaki.
Sitaki chochote na sitaki tena salamu.
Sawa mama, binafsi nishakusamehe.
Asante, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe.
Sawa.
Naomba binti yangu na wewe unisamehe kwa usumbufu wangu wote huu.
Ah mama, nimekusamehe.
Asante sana. Mwenyezi Mungu awalipe.
Lakini kabla ya kuondoka hapa, utuonyeshe mume wetu alipo.
Kuhusu mume wenu, kwa kweli mimi sijui kabisa, wala simfahamu. Mimi nilitaka tu mnisikilize niwaombe msamaha.
Wewe mama mwanga, toka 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 hapa, sitaki kukuona.
Haya, ondoka. Nenda.
Asanteni lakini kwa kunisamehe.
Fanya uende.
Haya.
Na wewe? Nimekwambia baada ya dakika ngapi namtaka mume wangu?
Dakika 5 hazinihusu. Nataka kujua mume wetu yuko wapi.
Na wewe naona hunielewi, si ndio? Naondoka, nikigeuka mume wangu ananifuata nyuma.
Sasa wewe, kelele zote za nini?
Kelele zote za nini?
Siku moja tu unaweza kubwabwaja.
Kwa maana siku moja naiona ndogo sana.
Kwa taarifa yako basi, mume yuko ndani kapumzika.
Kwa hiyo mimi naongea, namaliza mate, kona nikauka, amelala ndani.
Hainihusu, ndio yuko ndani.
Kumbe wewe jeuri eh? Unajitapa, unajua kelele za chura hazizuii tembo kunywa maji eh?
Hela ziko wapi? Kila siku huwa nikimaliza kusalimia watu nakuta hela zimejaa. Leo nimeenda kuomba msamaha, hamna hata 100. Au mizimu itakuwa imekasirika. Sasa mimi nitafanyaje? Wengine sijawakuta.
Adhabu yako iko pale pale.
Nzuri sana mjakazi wangu. Na wewe Mama Salamu, kwa kuwa watu baadhi hujawaomba msamaha, sasa adhabu yako ni kifo.
Samehe, kuna watu wengine sijawakuta. Sasa ningefanyaje? Nipeni muda.
Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu. Anapenda shikamo, shikamo, shikamo. Anapenda shikamo, shikamo, shikamo. Hata hela ombi kwa mtu, hata chumvi ya kopi kwa mtu. Hana maneno pia na mtu, hana ugomvi pia na mtu. Anapenda shikamo, shikamo, shikamo. Anapenda shikamo, shikamo, shikamo. Sijui asipoamkiwa atakosa usingizi, eh. Asipoamkiwa atafiwa huyu mama.